Mambo ya dini ni yale unafundishwa, unaelekezwa na wale wakubwa, kama vile mapasta wakituelekeza kwingine tutafuata kule tukidhani right.
Mm. Mm. Okay.
Sasa na huku nani mashehe hapo po.
Mm.
Sasa shehe wakifundishwa kwa madrasa hivi wao wanafuata ile ile. Kumbe hujui kwa undani kuko vipi.
Mm. Mm.
Umeelewa? Na ufafanuliwi ndani ukajua ndani sana kukoje.
Mm. Ni juu juu tu.
Ni juu juu.
Mm.
Mimi yale nilikuja kutambua mpaka sasa, yani naambia Mungu ungenirudisha reverse nianze mwanzo.
Mm. Okay.
Kwa yale nilikuja kugundua baadaye.
Baadaye. Okay. Sawa.
Umeelewa? Ndio kwa maana anasema hapa sisi tunaambua mkawafundishe, na huku wanasema piganieni.
Pigania dini yenu.
Vitu vingine tofauti. Ndio sometimes unakuta najiuliza, sasa tuko tunasikia kama Freemason ndio wanapenda damu damu hii kuwaua watu.
Yeah.
Sasa huku kwingine vipi? Ni Freemason ni nini? Mbona sasa hawa nao wanasema kuwaua ua?
Kuua ua watu. Mm.
Sasa na Mungu huku tena anataka damu au vipi?
Mm.
Unaona sasa?
Damu imemwagika pale. Huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kuna shehe mmoja nimewahi kumsikia kwa zamani Kenya pale akisema ameshakufa sasa hivi.
Eh.
Piganeni, hata mtume aliua watu 1000.
Shehe alikuwa anawaambia waumini wa Kiislamu.
Hata watu waliua?
Mm.
Hata mtume ameua watu 1000.
Aliua watu 1000. Kwa mtume ni muuaji.
Umeona sasa mpaka hapo?
Mm.
Sasa kama mtume mwenyewe ambaye ameua watu 1000 na wewe ndo unamfuata sasa, wewe unangoja nini? Sasa ndio unaua 2000 3.
I see ila masuala haya ni deep sana.
Umeelewa mpaka hapo? Yeah.
Ukiwa juu juu tu hivi unatazama kipindi hapo, wewe uko busy tu na dunia yako, hata kama ni Muislamu huwezi kuelewa.
Yeah. Huwezi kuelewa.
Wakiongea watu hapo unaweza kusema wanaongea uongo au wanadanganya au wamekuja kwa ajili ya kuchafua. Unaonaga watu wengi wanasemaga hivyo. Lakini sio ukweli, ni uhalisia. Wewe ambaye uko busy na dunia, uko busy na kazi zako, mambo mengine uko alafu yani kuna ile watu wengi tumezaliwa katika imani. Alafu tukaishi hapo hapo.
Hapo.
Umeelewa? Kama ni madrasa, umesoma arifu, umesoma ile kul Allahu, alhamdu, umemaliza.
Basi. Waya tosha.
Ndio maana akija sasa mtu hapa ambaye anafahamu zaidi, akiongea kwa yale ambayo huyajui, lakini hapo huko huko unaanza kustuka, unaanza kusema wewe, muongo huyo. Nini anaongea uongo? Amelipwa. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na huo mtazamo haitakusaidia, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, kufahamu yale ambayo hatuyajui. Kwa hiyo tega sikio lako vizuri usikie na uchukue hatua. Afu uzuri ya mambo si yapo kwenye maandiko, na mambo mengine mnayaona pia, umeelewa? Kwa hiyo sikiliza kwa makini kwa ajili ya kujifunza, itakusaidia. Tuendelee mtumishi. Jina lako ni gumu lile kidogo.
Jina la Kisomali hilo. Ifra Nur Warsame.
Lakini sasa hivi sautumie sasa hilo. Hilo limebaki tu kwenye vitambulisho.
Na vitambulisho.
Okay?
Vitambulisho yangu wa Tanzania imeandikwa Ifra Nur Warsame.
Mm.
Nimeandika jina yangu rasmi.
Jina la ubatizo?
Jina la batizo ni Victoria Yohana.
Victoria Yohana.
Yeah.
Safi kabisa.
Sasa ukiona jina labda Ifra imekuwa ngumu na niita Victoria.
Victoria.
Yeah.
Victoria ndo nafikiri rahisi afu ni nzuri pia.
Yeah, Victoria ni rahisi. Ile nilikuwa nimetumia kwa kitambulisho hicho ya juu mimi kutoka jamii gani.
Sawa.
Yani ama yeah.
Victoria ni nzuri hata ukiliangalia tu hivi limekaa vizuri.
Nimependa jina Victoria kwa sababu it is a victory.
Yeah.
Nilishinda mambo mengi sana.
Ushindi.
Yeah.
Yeah, kweli. Hongera.
Ndio nikatumia hiyo jina sasa. Okay, nafikiri niendelee pale kidogo.
Tuko Garissa pale.
Tuko Garissa hapa.
Unakwenda shule na kurudi.
Naenda shule ya bweni.
Mm.
Shule ya bweni pale nimekuambia kama ni watu 10 hivi ambao ni Wakristo.
Mm. Okay.
Sasa unakuta Ijumaa Waislamu wanapewa ruhusa watoto kwenda msikitini.
Mm. Mm. Okay.
Wanaenda msikitini. Sasa wale Wakristo hakuna Jumapili kwenda.
Yeah.
Sasa wanakuta wanatulia kwa darasa moja, wanaanza kufundishana nini.
Haruhusi kwenda nani?
Hawaruhusiwi.
Okay, sawa.
Kwa sababu ni wachache, maybe I don't know.
Mm.
Sasa wakiwa wamebaki unakuta mimi sijaenda msikitini, nabaki na wao.
Yeah.
Unaelewa mpaka hapo?
Okay.
Nabaki na wao darasani.
Mm.
Unakuta sasa mimi ndo sijui nawafundisha, hata ukiniuliza nilikuwa nawafundisha nini that time, na sijai shika Biblia, sijui Biblia, lakini maneno vingine zinanitoka tu kwa akili, nafanyaje?
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Nilikuwa nawafundisha.
Unawafundisha wale. Okay. Sawa.
Baada ya hapo sasa, kwa sasa wale watoto tukifunga shule, kuna watoto jirani ambao tulikuwa tunasoma na wao. Wanaenda kuambia kaka zangu, Ifra endangi Juma msikitini.
Mm. Mm. Ah.
Ifra endangi Juma msikitini, anabaki na Wakristo.
Mm.
Kaka ndo huyo mbio
Mm.
shuleni.
Mm.
Piga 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 piga, rudi shule ya kutwa. Sasa wale watoto wa jirani pale wanaenda kuambia kaka zangu, Ifra huwa haendi Jumaa msikitini, anabaki shuleni.
Mm. Mm. Yeah.
Nikakuja nikatolewa, nikawa naenda shule kutwa.
Mhm.
Asubuhi naenda huku, jioni narudi huku.
Yeah.
Ikawa mwendo ni huo huo.
Kipindiko bado unalazimishwa pia kusoma madrasa?
Bado nilikuwa nasoma, si ati mpaka nilikuwa bado nasoma sasa.
Ah, okay.
Ukitoka jioni shuleni, unatoa uniform, unaingia madrasa. Kuna madrasa ambayo kwa Kisomali nafikiri wale ambao wanajua wanaita duksi.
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 Yeah.
Okay.
Madrasa tunaandika kwa vitabu na kalamu ya kawaida. Lakini duksi tunaandika kwa mbao.
Mbao.
Kuna mbao ambayo imepigwa rada hivi. Mbao refu mpaka hapa, imepigwa randa vizuri.
Okay.
Alafu tunachukua mkaa, mkaa inasagwa vizuri. Yaani unasaga hivi na kama na maziwa na maji ikuwe nzito fulani hivi.
Eh.
Tunachukua, kuna kijiti fulani tulikuwa tunakata ndo kalamu. Unaitumbukiza, unaandika kwa ile mbao.
Ah. Ni kama ndo nini sasa pale?
Ndo sasa ndo kalamu ndo kitabu maana yake.
Ah, kwa hiyo unaandika na kufuta au unaandika afu unafuta?
Unaandika, ukimaliza, ukisoma, ukishajua ukaelewa, ukitaka kuandika nyingine sasa unaenda unaosha na maji.
Ah.
Unaosha unaweka kwa jua tena mbao inakauka hiyo.
Okay.
Sasa hiyo sasa ndo tulikuwa tunatumia hiyo duksi.
Ah, hiyo dusi.
Lakini ni Qurani ile ile, sura ni ile ile, lakini wanatumia na kama yani kama ndo ya Kisomali walikuwa wanapenda kutumia sana Wasomali.
Ah, yeah. Yeah. Ah, Somali. Kulikuwa hakuna vya madaftari nini au nini? Hiyo ilikuwa au ndo basi tu watu wameamua.
Zipo hizo madrasa zipo na hiyo duksi ipo. Ingawa watoto wa Somali wanapenda sana hiyo ya duksi hiyo.
Okay. Hiyo duksi, duksi.
Yeah, wanapenda hiyo ya duksi.
Okay.
Wanapenda hiyo ya duksi sana ya kuandika hivyo.
Yeah.
Ila kule nilikokuwa mwanzo tulikuwa tunasoma hiyo ya vitabu.
Yeah.
So ulikuwa ukitoka jioni ukitoa uniform, wewe huyo umetengeneza hiyo nini yako hiyo, unaenda kule unaanza kusoma madrasa.
Okay.
Nilikuwa nasoma tu madrasa.
Okay, sawa.
Nilikuwa naendelea hivyo kusoma, kurudi, kusoma, kurudi. Napewa kazi sio kazi nyumbani.
Okay.
Unakuta watu wote wataleta nguo paka hapa. Yaani tu ile mimi ni kunichokesha tu mimi.
Ah, okay, sawa.
Kila mtu weka hapo fue nguo.
Yeah.
Sijui nifanye mwingine nitie fitina nipigwe. Yaani tu yani kuniharas na kunifanya vituko.
Okay.
Nilipofika kidato cha tatu, form 3, tulikuwa tunalala na binamu yangu mmoja.
Okay.
Chumba kimoja.
Okay.
Mtoto wa shangazi yangu.
Okay.
Anaitwa Farhia ama Luli kwa jina lingine.
Okay.
Sasa kulikuwa na kitanda chake huku na changu huku. Sasa usiku tunaogopa kulala kwa giza. Tunachanga taa imewaka.
Agiza imewaka. Okay, sawa.
Sasa ndo siku moja nikasikia sauti
Okay.
ikiniita Ifra, Ifra, Ifra. Sasa mimi nadhani ni nani? Binamu yangu yule. Namwambia acha kunisumbua kuniitaita.
Okay.
Sasa unanisumbua nini, nataka kulala.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah.
Lakini ile sauti ikakuja kama ndio iko karibu hapo kwa masikio yangu hapa.
Yaani
Yaani kama mtu anakuambia kwa
hii hapa. Okay.
yaani mpaka unasikia kisauti kikubwa hivi, yaani mpaka kwa kichwa.
Okay.
Mpaka unaanza kufanya hapa.
Yeah.
Sasa mimi nasema kwani alitoka kitandani anakuja nikifungua hivi macho sioni mtu.
Okay.
Ikawa sasa ile sauti inaniita, Ifra amka amka. Sasa na ni kama sasa naona naota ama ni huyu ndo ananiita.
Yeah.
Unajua katika ile usingizi. Mwisho ule nikaanza kufungua macho nikakuta mwanga mkali sio ya kawaida.
Okay.
Ile mwanga ikazima bulb.
Okay. Mwanga wa balbu ulikuwa mdogo na baada ya muda haukuonekana, yani ule mwanga wa balbu.
Bulb ilikuwa bulb kama kawaida vile unajua kwako wewe umewasha bulb. Unanipata paka hapo?
Yeah.
Bulb vile umewasha bulb kama kwako vile imewaka tu vizuri.
Imewaka tu vizuri. Okay.
Tulikuwa tunaogopa giza ndio kwa maana sisi tulikuwa tunaachanga wazi.
Yeah.
Sasa ile mwanga iliyoingia pale ilizima
Ile balbu.
ile bulb.
Okay.
Sasa ile mwanga ikakuwa kali mpaka nilikuwa nashindwa kufungua macho, nikajaribu kuangalia sasa. Unaona yani ile kama taa ya gari ikakumulika kwa macho unaona huwezi kuangalia mbele.
Yeah. Kwa sababu ya ukali ule.
Kwa sababu ile ukali. Sasa nikawa nahangaika kufanya hivi kidogo, nikakuta mtu amehanga hapa, hayuko chini, hayuko juu.
Amehang.
Yaani yuko, yani sijui kwa Kiswahili nitasemaje. Yaani amehang tu, ameninginia fulani.
Kiswahili amening'inia fulani, lakini haonekani kama kuna kitu kimemshika.
Kila kitu kimemshika, yeah.
Yuko hapa yani hewani hivi.
Na amesimama tu vile ungesimama chini tu vizuri.
Okay.
Nikiangalia na sasa naangalia. Sasa na sisi kwa Waislamu tunajua kuna majini.
Okay.
Na kwanza tunajua kuna majini wa Kristo na majini wa Waislamu.
Okay. Ehe.
Sasa nikasema hii majini imenikujia mimi. Sasa akaanza kuongea Kisomali.
Okay.
Akaniambia mimi ni Isa bin Mariam.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Na yale yote ulikuwa unafanya tangu utotoni ni mimi nilikuwa nafanya ufanye.
Mm.
Ehe, kumbe
Mhm.
yale yote ulikuwa unafanya yote utotoni mimi ndio nilikuwa nafanya.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimekuchagua tangu kitambo.
Okay.
Na nimekuchagua wewe kwa sababu napenda familia yenu.
Okay.
Nataka uambie ukweli.
Mm.
Pasipo njia yangu hawatafika kwa babangu.
Mm.
Pasipo mimi hawatafika mbinguni.
Mm.
Mimi ndio njia iliyonyooka. Wanifuate mimi, hiyo janna wanasema ndo wataipata.
Mm. Mhm.
Hasa nikashangaa, nikasema wewe umesema nani? Yaani kama sasa naongea na mtu.
Okay, okay.
Isa bin Maryam tena.
Mm.
Sasa nikasema si Wakristo ndo wanasemanga hivyo.
Mm.
Sasa bado mimi najijua mimi ni Muislamu lakini nafanya vitu vingine.
Ah, okay, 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 okay. Ehe.
Sasa nikasema sasa hiyo sasa zile mambo ya Kristo nikamwambia.
Ehe, ehe. Na alitaja jina hilo hilo.
Yaani kabisa.
Hilo hilo la Isa.
Ya Isa.
Okay.
Isa Masihi. Na ndio kwa Qur'an ndio Masihi Isa.
Ehe.
Sawa?
Okay.
Akasema bila mimi ndo hivyo huwezi kufanya nini?
Mm. Mm.
Na uambie familia yako.
Okay.
Sasa mimi nikamwambia sio ni mambo ya Kristo Kristo kule, mambo ya Masihi Isa sio Masihi nini kule, hiyo mambo ya Yesu Yesu kule.
Okay. Okay, okay.
Akaniambia kuna kitu inaitwa Uislamu.
Akasema?
Hakuna kitu inaitwa Uislamu.
Yeye.
Yeye mwenyewe.
Hakuna kitu kinaitwa Uislamu.
Uislamu.
Okay.
Na sasa na wakati anaongea hivyo cha ajabu, anaongea lugha yangu mimi Kisomali.
Mm. Unayoelewa. Okay.
Hapo nikaanza kujiuliza, nikaanza kusema bona tulikuwa tunaambiwa kwa madrasa ya kwamba Isa au Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yake.
Okay.
Ya kwamba mimi si Mwisraeli, lakini kwa nini aongee lugha yangu mimi?
Okay.
Umenipata mpaka hapo? Mimi sio Mwisraeli, naye ametoka kwa jamii ya Waisraeli.
Okay, okay, okay. Mm. Na alitumwa kwa Waisraeli kulingana mlivyokuwa mnafundishwa.
Na alitumwa kwa Waisraeli. Kwa kweli tunafundishwa.
Okay.
Sasa kwa nini aongee lugha yangu?
Lugha yako wewe. Mm.
Sasa mimi nikaanza kumuuliza, kwa sababu sasa wewe umeona mtu amehanga pale, utakataa kupata amri?
Mm.
Si utaogopa?
Lazima yeah, utaogopa.
Kwa sababu hujui ni jini, hujui ni binadamu, hujui ni nini.
Yeah.
Nikawa sasa natetemeka huko.
Mhm.
Akaniambia nataka uambie kweli. Nikasema sasa mimi nitawaambia aje, niwaanzie aje?
Okay.
Hawa jamii hii mali nipo.
Mm.
Hapo sasa unanitafutia tu, yani kama unipendi yani, kwa sababu unanitafutia kifo tu.
Okay. Okay, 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 okay.
Ndio akaanza kuniambia hata mimi nimeteseka nikakufa msalabani kwa sababu yako.
Okay.
Sasa na wewe utapitia hayo kuokoa jamii yako.
Amen.
Umenipata mpaka hapo?
Okay.
Sasa aliponiambia hayo akapotea, balbu karudi. Taa ikawaka tena.
Ule mwanga wake ukarudi.
Nilijifunika blanketi rafiki yangu nikiwa nafanya hivi. Kwa sababu sijui ni jini ile tulikuwa tunaambiwa ngo ama naongea na nani ama ndo kweli huyo ambaye anasema ni yani, unajua ni kitu ambayo huwezi kuamini.
Mm. Na ni kwa mara ya kwanza hukuwahi kutegemea vitu vipya na vimekuja kimaajabu.
Na ni mara ya kwanza. Sijawahi kutegemea vitu vipya. Mtu amehang tu, hajashikilia kitu, hajashikiliwa, amekaa kama umesimama kwa hapo kwa chini hapo, kwa floor.
Okay. Mm.
Yaani hata hana haraka. Huwezi kuona tu mtu anakuja na nyingine tu. Yaani mpaka nilikuwa na nachanganyikiwa.
Mm.
Sasa na ile uoga sasa.
Mm.
Na ile mambo ya majini ambayo sisi tunajua.
Mm.
Sasa nikasema leo jini imenikujia mimi kabisa.
Okay. Sawa.
Sasa sikuweza kuambia mtu yoyote.
Sawa, subiri kwanza.
Yeah.
Sauti yake ilikuwaje? Ni sauti ambayo ni kama hivi tunavyoongea, kwa maana ya inasikika hivyo, au mlivyokuwa pale mnafanya mawasiliano ni automatic, ni ile unajua anaongea nini au anakuuliza nini, au ni sauti ambayo inasikika wewe ukawa unaisikia kama unavyosikia yangu,
Mimi nilikuwa naisikia.
inasikika vizuri?
Yeah, inasikika. Like
Ilikuwa ni ya aina gani? Ya upole, katikati, ukali au nini?
sio ukali.
Mm.
Ilikuwa ya upole na kwa ile njia ambayo alikuwa ananieleza.
Mm. Mm.
Yaani ningekusisimua kwa ile njia na kueleza kwamba yani kwa uzuri, kwa upendo yani.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa upendo, kwa uzuri.
Mm.
Ila sasa nilikuwa na wasiwasi, huyu ni nani?
Mm. Okay.
Kweli ni vile anasema ama ni majini ama bado tunajua majini?
Mm. Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Na muonekano wake?
Muonekano wake kwanza alikuwa amevaa kama kanzu.
Nguo nyeupe, yani nguo ndefu.
Nguo nyeupe.
Ndefu. Okay.
Sawa?
Mhm.
Amevaa nguo nyeupe.
Mhm.
Alafu sasa pale amepasimama hivi.
Mm.
Kulikuwa na kama si nitakuelezeaje?
Mhm.
Kama kulikuwa na kaduara fulani imemzunguka yani.
Ah, okay.
Yaani kama kwa katikati ya
Duara.
kama circle yako katikati.
Katikati.
Na hiyo circle sasa ndo mwanga imekaa hivi.
Mm.
Umeelewa mpaka hapo sasa?
Mm.
Mwanga.
Okay, okay.
Sasa hata akiwa akifanya hivi mkono ni kama ya enda waambie enda fanya hivi.
Ah, kuna wakati alinyanyua hivi mko. Eh.
Yaani kata na ni point na kufanya hivi.
Mm. Mm.
Ile mkono kama inakuja na mwanga fulani inanimulika mpaka naiona.
Mm.
Yaani kama yeye mwenyewe anawaka taa yani ile pale pote ilikuwa ni pataa.
Okay. Okay.
Na alikuwa kama kwa duara.
Mm.
Unaona vile jua ipo.
Okay.
Ama mwezi ama jua ukiona vile imewaka unakuta ama mtu ukiambiwa chora shule jua unaona imeweka kaduara alafu unaona weka kitu kitu huko.
Yeah. Unaona iko ndani ya kitu fulani.
Yeah.
Structure yake inaonekana kabisa.
Yeah, sasa amekaa hivyo.
Mm. Mm.
Lakini alikuwa na mwanga ama tasema sijui ni taa ama mwanga mkali ambayo sio ya kawaida.
Mm. Mm.
Ambayo wewe kama mimi yani niko vizuri hivi sasa huwezi kiangalia hivi.
Au ukakomaa ukafumbua macho hivi uwezi.
Sasa mara ya kwanza nilikuwa nafanya fanya hivi siwezi kuangalia kwa sababu ilikuwa inaniumiza macho. Kama sasa wewe gari iko hapa na nigiza na gari ikakumilika ile taa ya gari, unaweza kumwangalia hivi ile gari. Sasa kufanya fanya hivi.
Kuna macho fulani.
Yeah, sasa nilikuwa nafanya fanya hivi wakati, lakini aliponifanyia mkono hivi nikakaa kawaida.
Ah, okay.
Kwa sababu aliona kama naona kama aliona nahangaika kumwangalia na simuoni vizuri. Akapoint mkono yake kwangu.
Mm. Mm.
Alipopoint mkono wake sasa nikaona namuona namwangalia vizuri.
Picha ikaja clear kidogo.
Kama ile mwanga hunisumbui sana.
Okay.
Lakini nyumba nzima ingekuwa hata sindano imeanguka pale, nakwambia unapaona.
Mm. Mwanga wa hatari.
Mwanga ile sio kawaida. Mpaka hata taa haipo sasa, taa ile zima ile.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Okay. Muonekano wa sura
Yaani sijui nitakuelezea vipi.
elezea hivyo hivyo.
Alikuwa tu ni okay, niseme tu kama vile mwanaume tu binadamu hivi vile yupo.
Okay.
Ingawaje yeye sio binadamu.
Okay.
Kama binadamu wa kawaida vile tu alivyo.
Wenye structure yake.
Yeah.
Mm.
So na yeye alikuwa tu na manywele kawaida.
Mm.
Manywele ameweka hivi.
Mhm.
Alikuwa amevaa nakwambia zile kanzu na miguu haikuwa na chochote.
Mm. Mm. Miguu.
Yeah.
Haja, yani sio kama amevaa viatu.
Hajavaa viatu.
Okay.
Lakini alikuwa kwa sehemu ambayo hapa ni kama imewekwa ka carpet fulani hivi.
Mm. Chini yake.
Chini yake amekanyangia hivi.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kama amekanyanga kitu hivi.
Okay.
Lakini sasa akikufanyia hivi kuna unamulikwa na kitu fulani, alafu kama kuna nguvu fulani hivi.
Mm. Okay.
Umenipata paka hapo?
Yeah.
So na hapa yake hapa kulikuwa na
Mm.
kama ki cross hivi.
Hapa juu hapa.
Hapa yake.
Mm.
Naona kulikuwa na kama ka cross hivi.
Okay.
So na hiyo kanzu kulikuwa na kitu kimehang hivi, kama iko na mabawa fulani hivi.
Mm.
Yaani ile kama ile kitambaa sijui imeshonwaje huko.
Okay. Eh.
Sasa unakuta anafanya hivi nini yote iko hivi.
Mm.
Sasa alipopotea akaenda. Sasa siku ya nilikuwa sasa shule na tafakari.
Mm.
Hata shule ilikuwa haingii masomo hiyo siku.
Kwanza ulilalaje siku hiyo kwanza?
Nalala wapi?
Mm.
Ilikuwa sasa nilipoingia kwa blanketi nilikuwa natetemeka.
Uoga.
Uoga.
Mhm.
Nikijiuliza huyu ni nani, huyu ni nini?
Eh. Eh.
Mara saa nyingine siamini kweli ameondoka, mapana chungulia kwa blanketi naona hayupo anakaa.
Mm.
Sasa sikulala kweli.
Okay.
Sikulala mpaka asubuhi na niliogopa kuambia familia yangu.
Mm. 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 Okay.
Kwa sababu ukisema hivyo utaanza kwamba ni majini nimekuingia tayari.
Ah, okay, sawa.
Sikusema, nilikuwa naenda shule, yani shule hata ilikuwa hiyo siku siwezi kusoma, yale tu vitu vinaniingia kwa akili, mara ile picture namuona bado kwa macho yangu, mara siamini amini, mpaka hata mwalimu akuniuliza, Ifra, uko sawa kweli?
Mm. Mm. Okay. Akili iko mbali.
Yaani sasa siwezi kusema, naogopa.
Mm. Nimekumbuka pale.
Yeah.
Alisema hakuna kitu Uislamu. Alimaanisha nini?
Kwa vile saizi ambayo sasa niko hivi ambayo nimeelewa saizi mimi, pale sikuwa nimeelewa.
Mm.
Kwa saizi naweza kukuambia alikuwa anamaanisha nini.
Mm. Tuambie.
Alikuwa anamaanisha kwamba
Mm.
Ukristo kwanza ilianza kabla Uislamu.
Okay.
Ilianza. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwepo, wakati kina Abraham alikuwepo, kina nani walikuwepo, wale wengine wote kina Nuhu, kina nani, kumaanisha kulikuwa haikuwa nini?
Kabla Uislamu. Mm. Mm. Mm.
Hakuwa na Uislamu.
Mm. Okay.
Umenipata paka pale.
Okay.
Uislamu ilikuja baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni.
Yeah.
Sawa?
Miaka 600 mbele.
Yeah.
Mm.
Ndio kwa maana yeye anasema hakuna Uislamu kwa sababu anajua ilikuwa haipo.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Mm.
Ndio sasa wewe leo ambayo kuja uniambia sasa baada ya Uislamu kuja na nini, ukakuja ukaniambia kwamba Yesu alikuwa Muislamu, unanichanganya akili.
Mm.
Mbele nilikuwa nakubali kwa sababu ndio tulikuwa tumefunzwa.
Ah, kipindi kile.
Lakini sasa ukiniambia Yesu alikuwa Muislamu, unataka naanza kuuliza ilikuwa vipi vipi? Kwa sababu Uislamu kwa kitabu Qur'an wanasema Uislamu ilikuja geni na itaondoka ikiwa geni.
Ilikuwaje? Mm.
Uislamu ilikuja ni dini changa duniani.
Okay.
Uislamu ni dini changa duniani katika madini zote.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa hivyo ilikuja juzi juzi kwa maana yake, yani sio miaka nyingi sana maana yake.
Yeah. Yeah.
Na kama ilianza hivi na kina Abraham alikuwa wameshafariki na kila mtu wale wa zamani wote walikuwa wameshafariki na Adamu kina nani wameshafariki na Yesu ameshapaa, ukakuja kuniambia leo ya kwamba Abraham alikuwa Muislamu, rafiki yangu.
Mm. Mm.
Sijui alikiri akiwa Muislamu ndani ya kaburini, ama ulimfanya Muislamu akiwa wapi?
Okay.
Umenipata mpaka hapo sasa?
Nakupata vizuri mtumishi.
Yeah.
Niko makini.
Yaani sijui utaniambia yani alikuwa Muislamu kuanzia wapi kwa hapo.
Okay. Sawa.
Yeah.
Unazungumza experience ambayo ilikutokea live kabisa na akakuhakikishia
Yeah. Kabisa. Akanihakikishia
kwamba hakuna kitu Uislamu na hakuna ambaye atakwenda huko.
hakuna kitu naitwa Uislamu.
Narudia na maneno uliyosema, hakuna ambaye atakwenda huko jana sijui wapi bila kupitia
Yeah. Yeah. Hakuna atakaye kwenda mbinguni bila kumpitia yeye. Iwe ni Jannatul Firdaus vile tunakuwa tunasema, ama ni pepo, hamna. Namaanisha hivi, kwa aya ya Qurani, kwa aya ya kama sijapasahau 43:61, Allah anasema hivi.
Quran. Okay.
Huyu ni Allah ndo anasema, ujio wa Isa bin Maryam ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika.
Okay.
Na akasema Allah mwenyewe anasema nifuateni mimi ninayowaambia ya kwamba hiyo ndio njia iliyonyooka. Ipi?
Okay.
Alikuwa anaongelea nani?
Isa.
Sasa kama Allah mwenyewe anakuambia hiyo ndio njia iliyonyooka, sasa inakuwa vipi? Ama nirudie tena? Narudia hivi tena.
Sawa sawa.
Aya ya Qur'an 43:61 nasema hivi, Allah mwenyewe anaambia watu wake ya kwamba ujio wa Isa Masihi Isa, kuja kwake yeye ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika.
Okay.
Alafu Allah mwenyewe anaendelea kusema hapo chini ya kwamba mnifuate mimi ninayowaambia ya kweli. Yaani yeye mfuate yale neno ambayo anasema ni kweli ya kwamba kuja kwake Yesu ama Isa Masihi Isa ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika. Na akasema hiyo ndio njia iliyonyooka.
Okay.
Mnapata mpaka hapo?
Nimekupata vizuri sana.
Hajasema mimi ndio njia iliyonyooka. Amesema hiyo ndio.
Njia iliyonyooka.
Alikuwa anaongelea nani?
Isa.
Ndio hayo.
Okay, sawa.
Ndio kwa maana yeye mwenyewe anasema bila kupitia mimi
Hakuna pa kufika.
hakuna.
Ni matumaini.
Sasa na huko Allah mwenyewe ameshakudhibitishia. Yeah.
Sawa. Uko pale sasa, umeamka, umekwenda shule, unafanya movement lakini akili haiko sawa.
Yeah. Nimeamka, nimeenda shule, yani akili ilikuwa haipo pale, ni kama nimechanganyikiwa, nilikuwa siamini amini, naona kama yani nilikuwa na ushtuko fulani.
Okay.
Kwa sababu ni kitu jaita inatokea fulani, wewe mtu amehang umeninginia hapa, wewe mwenyewe utakuta wasiwasi, unaweza pakaliki.
Yeah.
Usiku wa pili tena akarudi vile vile.
Akarudi tena. Ulikuwa umelala hujalala?
Nimelala, sauti yale yale. Sasa kwa sababu nilijua jana sauti ile, mimi kusikia ile sauti ikabidi niamke mapema sasa, haraka haraka.
Okay. Okay.
Nikaamka tena yale yale ambayo alisema kwamba mimi nimekuchagua wewe katika familia.
Okay.
Na narudia tu yale yale ya kwamba yale ulikuwa unafanya utotoni, sijui unakimbia kanisani, sijui unafanya hivi, hayo yote ni mimi nilikuwa nafanya ufanye.
Okay.
Kwa hivyo nilikuchagua kitambo, ukiwa tumbo la mama yako. Umeelewa mpaka hapo?
Okay, nimekupata.
Sasa nakuamrisha tena bado, waambie familia yenu, kwa sababu nawapenda.
Okay.
Kabla sijaja wakiri na wakanifuate mimi, njia iliyonyooka ni mimi, na hawatafika mbinguni bila mimi.
Okay. Okay.
Sasa bado mimi nakazana tu nianzie wapi kwa jamii yetu hii ya Waislamu.
Okay.
Isitoshe Wasomali. Wacha hata kwa Usomali kwa Uislamu jumla. Wasomali vile mnawajua. Naanzia wapi?
Okay.
Unanipata paka hapo?
Nakupata vizuri.
Sasa nilikuwa natetemeka, nasema sasa nitaanza hapa, nikamwambia lazima utasema.
Aye kakwambia. Okay.
Yani ni lazima umwambie ukweli.
Okay.
Hiyo ni siku ya ngapi?
Ya pili.
Siku ya pili. Siku ya tatu sasa vile vile akaja tena siku ya tatu.
Ya tatu tena.
Sasa siku ya tatu nilikuwa naona sasa haya yananifuata tu mimi, afuati huyu binamu yangu amekaa kwa kiti pale.
Ambaye unalala naye pale.
Ikabidi nimwamshe yeye sasa, nimuulize, wewe unaona mtu pale?
Okay.
Unaona? Kuna mtu unaona pale? Anaambia mtu gani? Hasa wakati namwambia hivyo, Yesu ni kama alikuwa na smile ananiangalia.
Okay.
Akaniambia mimi bado sauti ni mimi nasikia, huyu asikii. Ya kwamba hata niona wala hata sikia sauti yangu kwa sababu sijamchagua yeye, nimekuchagua wewe.
Okay.
Umepata mpaka hapo sasa?
Nakupata vizuri sana mtumishi.
Yaani yeye sijamchagua ndo kwa maana
Hawezi kuona.
hawezi kuniona wala hawezi kunisikia.
Okay.
Sasa yeye ananiambia umetoka mpaka alikuwa anafanya macho hivi. Wewe.
Okay.
Lakini sauti yeye inatoka kwa asikii, mimi ndo nasikia.
Sawa. Kwa akawa anafanya hivi, wewe vipi?
Sasa yeye sasa anakuja anafanya, oh, unaongea na nani?
Yeah. Yeah.
Naambia hamna mtu.
Sasa ongea na nani? Sasa kuona bado amekakana, akaniambia leo lazima uambie.
Okay.
Yule binamu yangu akakimbia kuita washangazi zangu na makaka zangu. Sasa kaka zangu akakuja kwanza kwa mlango kuchungulia hivi. Yaani anakuja amesimama kwanza aone mimi naongea na nani. Na kweli naongea vile huyu amesema.
Okay.
Nikawa sasa mimi naendelea kuongea naye, lazima leo uambie. Sasa mimi nasema vile nitapigwa, namuelezea vile nitafanyiwa na vitu kitu kinafanyiwa, kwa sababu najua jamii yetu hawakubali Yesu, hawakubali nini.
Kitakacho kutokea. Eh.
Yaani kama unanitia mashakani, yani unanitia mateso, yani unanitia kama yani ni uwawe kabisa.
Okay.
Huku nalia sasa.
Okay.
Hakuja akachungulia. Sasa kakangu akuja akaniambia, "Unaongea na nani?" Nikamwambia naongea na Isa Masihi. Sasa huko ananiambia, "Sema." Sasa ndio katikati ya watu wawili. Huku wanasema unaongea nani, huyu anasema sema. Unaona sasa mtihani uko katikati.
Okay. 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 Ehe.
Sema.
Eh.
Sasa mimi naangalia huku na mimi naangalia huku.
Okay.
Naambia mimi naongea na nani? Na Masihi Isa ameniambia niwaambie anawapenda cha kwanza.
Okay.
Cha pili amesema bila kupitia yeye hamtaenda jana. Hamtaenda pepo. Yeye ndio njia pekee yake ya kufika kule.
Okay.
Wakaanza kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kama anakemea pepo. Unajua ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ah, usbillahi minash shaitani rajim. Eh.
Kwanza nikapigwa pa kofi kama ni waruerue iondoke.
Kama ulikuwa na usingizi fulani.
Kama nilikuwa na usingizi ama ni nini ama ni waruerue ifanyaje?
Eh, utoke ukae vizuri.
Itoke ule. Umeelewa mpaka pale?
Nimekupata.
Sasa nikasema unanipiga na mimi, sasa nikaanza kulia sasa. Na sasa unajua sasa kofi ya mtu mzima na mwanaume ndugu yangu na mimi sasa ipatani.
Eh.
Ikawa
Ehe.
sasa nikaanza kuvimba huku lips. Kwa ajili ya kunipiga ile.
Eh. Okay, okay.
Sasa naanza kulia. Nilipowaambia wakaanza kushauriana pale. Sasa huyu tunatakiwa kesho asomewe Qurani. Majini imemwingia, majini wa Kristo.
Ah. Ah, amechanganyikiwa.
Jini wa Kristo imemwingia.
Ah, jini wa Kikristo. Ehe.
Kwa sababu kuna Waislamu, kuna jini Waislamu na jini wa Kristo.
Wa Kristo. Ah, okay.
Sawa? Sasa kesho yake ikabidi nisiende shule.
Ehe. Hakuna shule?
Huku sikwenda shule.
Eh.
Sasa wameita mashehe.
Ah, usomewe dua. Upige kisomo hapo, madudu mabaya kutoke.
Nisomee Qurani. Ya majini yanitoke.
Eh.
Na wakaita mashehe, wakaenda wakaita makondoo pale, kondoo hizi mbuzi mbili ili wachinje, mashehe wanisome Qurani.
Ndio. Kwa nini wachinje mbuzi au kondoo?
Sasa hapo ndo sasa nataka mbeleni sikuwa najua. Sasa ndio sasa nataka kuongelea.
Sawa.
Mbeleni kwa sasa sisi tulikuwa tunakula nyama toto kichinjwa, tujue tu tujue tunachinjia nini. Lakini sasa mimi kuja kusoma tena matafsiri, kusoma mambo mengi, kuna kitu moja watu hawajui.
Okay.
Ama tunakosa, ama Waislamu wanakosea kufanya. Wakati unasema unatoa pepo ama unatoa majini, ukikaribisha ile damu ni kama mimi naona unawaita tena. Umeelewa?
Na, ni kama kuyapoza fulani.
Ni kama unapoza, ni kama kafara, kama kafara yao.
Unayapa ili yapoe. Yeah.
Sasa ikipoa itarudi tena kwa sababu ya ile damu.
Yeah, yeah.
Umeelewa mpaka pale? Sasa sio vizuri kufanya ile. Kwa sababu pande wa Ukristo huku nimekuja kusoma kwamba kujua kwamba kumbe kafara yetu ilimalizwa msalabani.
Ilimalizwa pale.
Ilimalizwa. Sasa tumeambiwa tukule nyama free, sio nyama ya majini tena.
Okay.
Tule nyama, tuenjoy nyama yetu ya mbuzi. Sisi tena sasa tukuje tukachinjia nani? Majini. Ni kama tunaendelea tunafanya aishi pale, iendelee kuja pale, ni kama tunamkuza sasa.
Yeah, yeah.
Kama tunamlea sasa.
Okay, okay. Okay, okay.
Umeendelea? Na ndio mimi nataka kuambia hata watu, iwe ni mandugu zangu Waislamu, hata kama nimetoka kule wa pili bado nawapenda, ni watu nawapenda sana tu bado. Lakini na hao wengine pia. Kuja kufanya kitu kama mnasema mnachinjia majini, sio mnachinjia jini, mnafanya makosa.
Okay.
Kwa sababu naendelea kulea wale majini na kama kionja pale bado watarudi.
Okay, okay.
Umeelewa? Kwa sababu watakuwa ikifika muda watairudi tena.
Wanahitaji tena.
Na wewe kwa sababu unasema nitahitaji, ngoja tena tumpatie.
Yeah.
Sasa itakuwa sasa wewe badala utoe sadaka kwa Mungu unatoa sadaka kwa nani? Kwa majini.
Yeah.
Tumepatana paka hapo.
Vizuri sana.
Sasa baada ya kuchinja ile mbuzi nikaingizwa kwa rumu. Rumu mashehe hapa watano wamenizunguka mimi.
Washe watano.
Watano wameshika fimbo.
Ah, fimbo. Zani?
Yaani fimbo ananichapa mimi, anasema ni majini yanapigwa.
Aha.
Jini ikipigwa iongee.
Okay.
Imetoka wapi, imetumwa na nani, sijui imefanywa nini.
Huko anasoma dua.
Huko wanasoma dua. Na wanasoma madua za maaya za majini zinaitwa ayatul ruqya katika vitabu vya Qurani.
Okay.
Kuna ayatul ruqya na aya za majini. Ayatul ruqya, aya za majini katika kitabu Qurani.
Okay. Okay.
Ili wakisomea kinichapa, kinichapa, hata ile jini iseme ni Ilitoka wapi, sijui ilifanywa nini.
Iseme ilipotoka. Sasa kwa nini wasichape jini wanakuchapa wewe?
Sasa si jini kwa ndani yangu manake.
Kwa sababu wanakuchapa wewe, huo ni mwili wako, sio mwili wa jini huo.
Sasa hawa hawajui hiyo, wanajua jini kwa pale, sasa wanachapa jini. Nakwambia nimepigwa rafiki yangu.
Mm.
Nimepigwa huku nikilia nikisema mimi sina majini jamani. Mimi sina majini, wacheni kunipiga. Nalia napigwa na wanaendelea kusoma. Yaani wanaona mimi yani hata naongea wanisikie.
Okay.
Nilichapwa.
Mm.
Nilichapwa mpaka yani ukiona zinatoka hivi madamu.
Mm.
Si unaona zingine mpaka sasa zijatoka.
Hizo alama alama hizo.
Nilikuwa nachapa, baadaye sasa nikaanza kuongea kwa roho yangu mimi.
Mm.
Nikaanza kusema sasa ewe Isa Masihi, umeniambia niseme haya tena unaniacha mimi nafanyaje?
Mm.
Ninapigwa.
Mm.
Hasa kama wewe ni kweli wewe umesema ya kwamba wewe ni hatuwezi kuenda janna ama pepo ama mbinguni bila wewe, unaweza niwacha tena naumia hivi?
Okay.
Naongea kimoyo moyo.
Okay.
Kidogo kidogo Yesu akakuja katikati yao. Mimi namuona, mimi na yeye sasa.
Okay.
Akakuja pale ndani.
Mm. Aha.
Alipokuja akaniambia usilie, niko hapa, ninakuona tu vile unafanywa.
Okay.
Sasa hiyo fimbo wanakupiga nitafanya kama wanakupapasa, wanakulaza.
Mm. Mm. Okay.
Na ile ambayo wanakisoma wanasoma itakuwa kama ni wimbo ya lullaby ya mtoto anaimbiwa toto mtoto toto hivyo.
Mm. Okay.
Utalala fofofo na nitafanya usikie yale wanaongea.
Mm. Okay.
Tupatana mpaka hapo.
Nimekupata.
Kidogo kidogo huyo mimi usingizi nikaanza kukoroma.
Mm. Okay.
Hasa kukoroma kwa masikio na wanaanza kujiuliza wenyewe, jini imetoka au?
Mm.
Mwingine anasema sasa mtu amelala hivi anapigwa. Mtu aina gani huyu?
Mm. Kwa okay, waliendelea kupiga vile vile.
Waendelea kupiga.
Maumivu yalikata.
Maumivu yani ni kama hata sijaipigwa, sijapigwa.
Yeah. Okay.
Lakini maalama zile ziko pale, utaamini.
Mm. Okay.
Madamu mpaka zinakuwa kwa mwili.
Mm.
Kwa sababu kuna fimbo inaitwa, umewahi kuona ile fimbo ziko na Wamasai wanapenda kubeba na inakaa hivi.
Inacheza cheza.
Inacheza cheza, inakatwa kutoka mto.
Yeah.
Hiyo ndio tulikuwa tunapigwa sisi wakati tulikuwa tunasoma huko madrasa.
Naijua.
Ndio huko.
Okay. Okay.
Huko nafikiri kama nini mnaita ni Sunday school.
Yeah, Sunday school.
Mnaimba pole pole na amani. Huko unapigwa na unajua kusoma Qur'an uingize hapa.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Lazima ni sheria.
Ehe, tena unachapwa kweli.
Si mchezo mchezo.
We, unafungwa macho usione fimbo pa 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 pa.
Okay.
Sasa zile fimbo zile ile inacheza cheza.
Mm.
Unajua ukichapwa nayo hivi ni kama inakuzungukia kwa mwili.
Na haikatiki.
Haikatiki.
Mm.
Hiyo fimbo sasa, alama zilikuwa zinazunguka.
Mm. Okay.
Sasa kidogo nikaanza kukoroma, naanza kuwasikia hawa sasa, sijui jini imetoka. Wanaanza kubishana wenyewe kwa wenyewe.
Mm. Wako kwenye.
Kwa wenyewe. Mimi nimeshalala kweli.
Mm.
Sasa wameona nimelala siinuki, wakatoka sasa.
Mm.
Wakasema ah, huyo tunaona jini imetoka, ameshalala.
Okay.
Wakaenda kule wakafika fika wakati ule kupakua pakua zile chakula.
Mm.
Wakaanza mimi baada ya kama muda gani ile, nimelala kama saa moja nadhani.
Mm.
Nilipoamka yani kama nimetoka usingizi wa muda mrefu, yani kama usiku mzima nililala yani.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Lakini kiangalia mwili hivi ndugu yangu unanionea huruma.
Umeharibika.
Umeharibika.
Mm.
Wakaanza kuniletea chakula.
Mm.
Sauti, Yesu akaniambia kwa sauti, waambie hiyo chakula ni kafara ya majini, ya kwamba wewe kafara yako ilimalizwa msalabani.
Mm.
Waambie hivyo.
Okay. Okay.
Sasa aniongelesha huko. Ni kama sasa huyu ananiongelesha mimi naongea.
Yeah.
Nikaanza kuambia nyinyi, hii mlichinja kwa sababu ya majini.
Okay.
Hamkuchinja kwa sababu ya sherehe nzuri au nini nini. Kwa sababu ya nini?
Yeah. Majini.
Majini.
Okay.
Sili. Mimi kafara yangu nishamaliza msalabani.
Mm.
Sasa wewe mtoto, msalaba na imani wewe ulijulia wapi?
Okay.
Wewe uenda kanisa mpaka lini? Ulienda kanisa wewe? Ukajua Biblia wapi? Haya yote unaitoa wapi?
Okay. Mm.
Hawajui mimi niko na mtu pale.
Yuko pale.
Yuko pale ndo tunaongea naye sasa.
Okay.
Basi wakakataa, wewe mtoto uko na nini? Wakakataa.
Mm.
Nikakataa kabisa, nikaletewa tu chai na mkate huko barabara madukani huko.
Okay.
Nikakataa kweli sikula.
Mm.
Nikakaa, yani imenivimba ikawa sasa wiki nzima siendi shuleni kwa sababu sasa nimevimba mkono, mwili yote.
Oh, mwili wote
Ya, mkono hata kalamu ishiki kwa sababu ukiniangalia huku ni kama hapa na hapa huioni hapa. Yani imevimba.
imevimba yani.
Imevimba yani.
Okay, sawa.
Ikawa ni maumivu sasa.
Mm.
Baadaye sasa tukaendelea pale.
Mm.
Sasa tukawa tunatumwa sokoni.
Yeah.
Tukitumwa sokoni tulikuwa tunatumwa kwa zamu.
Mhm.
Mara mimi ndo naenda, mara binamu yangu yule ndo anaenda.
Okay, mko wawili wa kwenda sokoni.
Tuko wawili na kwenda sokoni.
Okay.
Na tukienda sokoni tunafuatishwa mtoto wa kiume.
Mm.
Ili usiongee njiani, usipite pite kwingine.
Ah, mtoto wa kiume. Yaani anawalinda, anawasindikiza.
Anatulinda. Yaani mimi nikienda mwenyewe kama mimi leo nimetumwa mimi, lazima niende na yule mtoto.
Mm.
Ni kadogo.
Yaani kama tuseme miaka 10 hivi.
Ni kwa ajili ya nini?
Bodyguard.
Anakusaidia nini bodyguard wake?
Ili nisiongee na mwanaume yote njiani au kitu chochote njiani nisifanye.
Ah. Eh. Kwamba usije ukakiuka taratibu ukaongea na boyfriend huko njiani.
Usikute na boyfriend. Sasa hata boyfriend mimi sijaijua.
Eh. Mm.
Mambo boyfriend sijui.
Okay.
Sasa okay, kama leo binamu yangu alitumwa, mimi nikaenda jana, kama leo mimi nikaenda.
Mm. Okay.
Sasa Yesu akanikujia tena usiku akaniambia nataka kesho ukatafute sehemu ambayo kuna kanisa upande wa Kenya.
Mm. Okay. Mm.
Ukatafute muende kwa mchungaji ambaye utamkuta pale akuongoze sala ya toba.
Mm. Okay.
Sasa mimi nikamwambia jana ndio
Mm.
binamu yangu alienda.
Mm.
Ah, leo mimi nimeshaenda. Sasa kesho mimi siendi. Ni binamu, sio zamu ya kutoka.
Huna zamu ya kutoka. Okay.
Ni binamu yangu atatoka.
Okay.
Akaniambia nakwambia utatoka.
Okay.
Akaniambia utatoka.
Utatoka. Mm.
Utatoka? Haya. Sasa tumeanza, ilikuwa nadhani juma ngapi? Ilikuwa Jumamosi.
Mm. Mm.
Tunajua tuna harakati ya wasichana sisi, ukiamka mwingine afagie, mwingine afanye nini kazi za nyumbani.
Yeah.
Nikasikia nikaitwa, Ifra njoo uende sokoni.
Mm.
Sasa mimi naye nikajaribu kutriki sasa, nikaanza kumwambia, ah, kwani ni zamu yangu si ni zamu ya Faria?
Okay. Okay.
Akaniambia wewe njoo uende. Nikasema aliniambia nitatumwa. Umeona sasa nilikuwa najifanya nakataa nione kama ndio haya leo itakuwaje.
Imekuwa. Okay.
Nikamwambia si alitumwa jana, mimi nimeenda jana, sasa naenda mara mbili.
Yeah.
Ah, wewe ndio utaenda.
Mm.
Nikakumbuka ile neno aliniambia, utaenda.
Okay. Okay.
Sasa nikachukua mfuko wangu na hela.
Mm.
Kwenda wapi?
Sokoni.
Sokoni.
Okay.